Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea. Yes, nyumba ya hapa bana, leo na mali mpya na kazi mpya kabisa. Kwa mara ya kwanza naanza kuingia sokoni, mjengo wapo kama unavyoonekana, mjengo wapo mdau wangu, nyumba ya kisasa hii bana hii. Mdau wangu bana, ni nyumba ya vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room, ina choo cha public, master ziko mbili, jiko store. Kwanza tunaanzia nje afu kisha baadaye tunakwenda ndani. Nyumba yetu mazingira yake yako hivi, na huu ni mtaa wetu kama unavyoonekana. Twende mazingira kwanza tupate kuangalia, alafu kisha baadaye tutakwenda ndani moja kwa moja mdau wangu. Sehemu nyingine ni dalali wako Hakwea Hakwea katika mitandao ya kijamii. Pale Facebook jina Dalali Hakwea Hakwea, pale TikTok jina Dalali Hakwea Hakwea, pale YouTube jina Dalali Hakwea Hakwea, pale Instagram jina Dalali Hakwea Hakwea. Haya ni mazingira yetu ya nje, na nyumba ambayo tunazungumzia ni hiyo hapo, nyumba moja kali sana mdau wangu, nyumba ya kisasa, nyumba yenye mazingira mazuri. Yes mdau, twenzetu ndani ukapata kuona mazingira mazuri kabisa, jinsi ilivyo nyumba na jinsi ilivyojengwa. Yes, kwa namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. Kumbuka namba zote zinapatikana WhatsApp. Yeah. Mjengo wapo, mjengo mkali sana mda wangu, nyumba ya kisasa. Unatoka kwenye kituo kile pale cha daladala unakuja nyumbani kwako. Kwa mbali sana daladala ile pale kama unavyoiona. Yes, unatoka kwenye daladala unakuja nyumbani kwako. Yes, twenzetu ndani ukapate kuangalia mazingira ya nyumba jinsi ilivyo. Hapa ndo kwanza naingia getini. Yes. Hii ni this is house bana. Ukisikia nyumba ndo hapa, nyumba ya kisasa, nyumba ya ukweli bana. Si mwingine ni Dalali Hakwea Hakwea katika mitandao ya kijamii. Kama unatumia TikTok unaenda kaandika pale jina Dalali Hakwea Hakwea, unatumia YouTube andika jina Dalali Hakwea Hakwea, nenda pale Instagram jina Dalali Hakwea Hakwea, Facebook jina Dalali Hakwea Hakwea. Twenzetu tupate kuzunguka kupata kuiona nyumba. Nyumba ndio hapo bana. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 90 pesa za Tanzania. Milioni 90 pesa za Tanzania. Mazungumzo kidogo, njoo tukae mezani. Hiyo hapo bana. Nyumba yetu kama inavyoonekana, nyumba ina kisima cha maji kabisa. Mazingira hayo hapo hayo. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 90 pesa za Tanzania. Twenzetu kapate kuizunguka nyumba kisha baadaye tunaingia ndani. Twenzetu. Hii nyumba bana ina vyumba vinne vya kulala, ina sitting room, ina dining room, ina master zipo mbili, vyumba viwili vya kawaida, ina jiko, ina store. Kumbuka nimetokea kule kwenye mnara wa tenki kama inavyoonekana muda wangu. Nimetokea kule kwenye mnara wa tenki na nimekuja huku. Sasa hivi naelekea pande zile za kule. Twenzetu tunazunguka nyumba hapo muda wangu. Nawapenda sana wadau zangu, nawapenda sana wateja zangu. Kwa wale walio nje ya nchi nawakubali sana. Huwa ndo wateja wangu wakubwa kwa kupitia akaunti yangu ya channel zangu ambazo zinapatikana YouTube, na hata wale ambao wako ndani ya Tanzania nashukuru sana. Nimetokea kule, nimekuja mpaka mazingira hapa, sasa hivi natokea pande za huku naelekea getini, kisha baadaye tunaingia ndani. Twenzetu, bei ya nyumba ni shilingi milioni 90 pesa za Tanzania. Dokumenti zinazotumika kwenye nyumba yetu ni dokumenti za mauziano. Upimaji shirikishi tayari umeshaanza. Yes, mazingira hapo hivi mdau wangu, unaweza kupaki gari zozote unazozijua wewe. Yes, au ni majirani kama inavyoonekana. Majirani hawajachoka nao vile vile, mazingira mazuri kabisa mdau wangu. Twenzetu ndani ukapata kuona mazingira yetu jinsi yalivyo mdau wangu. Yes, na kwanza napanda kwenye ngazi. Hapa na hapa nakutana na sitting room kama inavyoonekana mda wangu, sitting room moja kali sana, sitting room ya kibabe. Hii hapa sitting room ya kibabe mda wangu. Hakikisha unafuatilia video zangu zote, yani video inaanza mwanzo mpaka mwisho, usibakishe video. Cha msingi ni kumiliki bando lako tu.
Ili mradi kama hata ukicomment, ukipiga simu unapiga simu kwamba kila kitu umeshakielewa. Hapa ni dining. Dining yetu kama inavyoonekana hapo muda wangu. Mazingira hapo hivyo, nimetoka sitting room kule, nimekuja hapa ni dining room. Napitia jikoni hapa, nakuja na kuonesha jiko kama lilivyo. Mazingira hapo hivi ya jikoni. Yes. Yes. Nakwenda hivi. Huu hapa ni mlango wa uani. Nakuja na kuanzia kwa choo cha public cha kama kinavyoonekana muda wangu. Choo cha public. Chumba chetu cha kwanza ni hapa tunachoanza nacho. Tukitoka katika chumba cha kwanza tunakuja moja kwa moja kwenye corridor. Hapa ni jikoni tayari tumeshaangalia na tumepaona. Tukitoka hapo tunakuja hapa, kuna chumba kiko hapa ambacho ni chumba cha pili. Kutoka chumba cha pili tunatoka tunakuja huku tunakutana na chumba chetu ambao ni master bedroom ya hapa. Chumba kikubwa kabisa, hii ni master kama inavyoonekana muda wangu. Yes, master yetu hiyo hapa. Natoka hapo master nakuja katika chumba kingine. Mwanzo imetokea kule na nimekuja kipande hivi hapa. Hii hapa ni kodo ya kutokea sitting room na dining. Chumba chetu cha nne chi hapa ambao ni master na vile vile master bedroom muda wangu. Si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea, ndiye anayenguruma saizi katika muda huu kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo unaenda pale Facebook, akaunti zipo za kutosha, Instagram akaunti ziko akaunti mbili, YouTube ziko akaunti mbili, TikTok zipo akaunti mbili. Jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Mjengo hapa, mjengo wa kisasa, mjengo makini. Nakupenda sana, nawapenda sana mafansi wangu. Yes, mazingira yetu yapo hivi, nyumba yetu ndio hapa. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 90 pesa za Kitanzania. Milioni 90 pesa za Kitanzania, unamiliki mjengo hapa, mjengo mkali sana mdau wangu. Hii hapa isio ya kukosa. One love, nawapenda sana. Nimeshataja namba za simu, kumbuka namba za simu zote zipo WhatsApp. Karibuni sana, naomba niwatakie mchana mwema. One love, Mungu awabariki, jioni njema.